Kama kawaida Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na ukitaka kujua siasa ni mchezo mchafu. Hebu tazama jinsi ambavyo waliokufiwa pale Ol Kalou, jinsi ambavyo walikuwa wanachekelea William Samoei Ruto akirostiwa pale na John Methu ambaye ni seneta wa kule Nyandarua. Hapo ndio utajua ya kwamba William Samoei Ruto hana chake. Nataka tusikize hii video na tuangalie jinsi ambavyo walikuwa wanacheka chini ya maji, wanasahau hata wako kwa msiba mwenyewe. Ni kwa sababu wanajua kabisa jamaa alifinywa vizuri. Sikiza hii video tukisonga.
Twaomba kwa heshima sana wananchi. Twaomba wananchi kwa heshima sana mtulie, kwa sababu
Jambo moja peke yake kama seneta wa hapa sasa, nikisema Mheshimiwa Rais, tulikuwa na wewe pale kwa Mama Mukami Kimathi, ukatuambia barabara ya kutoka Kinamba kwenda Karangatha kwenda kwa haraka itawekwa lami na haijawekwa. Nimepiga siasa gani? Mheshimiwa Rais, nikikueleza tulikuwa na wewe Shamata, ukatuambia barabara ya kutoka hapa Kariamu kwenda Kaka kwenda Shamata itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuwa hapa ukasema hii stadium ya Ol Kalou ndani ya mwezi 10 itakuwa imemalizika na haijamalizika. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa ukatuambia barabara ya kutoka Ndunyu Njeru kuja mpaka hapa itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa tarehe mwezi wa 10 2022 ukatueleza kuwa barabara ya kutoka huko Murungaru kwenda mpaka Turasha kwenda mpaka huko Gilgil itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Unajua Mheshimiwa Rais, marafiki yako ni wale watu wanakuambia ukweli, na sisi kama viongozi ni watu ya kukuambia vile inaendelea hapa kwa ground. Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi. Kazi yako ni kukuja tu ati kukupigia makofi. Ni mzuri tunakukumbusha mahali haijafanywa. Kwa hivyo mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Ol Kalou. Nataka niwashukuru sana watu ya area hii. Na jambo ya mwisho ningetaka niseme, just one last thing that I want to say. Wakati tunaaga Mheshimiwa Kiarao, kiongozi yangu, party leader yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nataka nikuambie ukiwa hapa Ol Kalou ujisikie uko nyumbani. Nataka nikuambie ukiwa hapa nyumbani Ol Kalou ujisikie ukiwa nyumbani. Nataka ni
Hiyo alipewa sio dozi ya siku moja, wiki moja, mwezi ama mwaka. Hiyo ni baada hata akitoka katika uongozi. Anafaa kurifaa hii video ambayo alilecture pale vizuri, kupatiwa ukweli ambao ni ukweli kabisa. Kuna jinsi ambavyo atakuwa anaenda pahali anaambiliana barabara, lakini akirudi tena anaambiliana zingine. Nilishangaa kwa jinsi gani wana Ol Kalou pale wanaambiliwa tena the same same stadium na kuambiwa university imewekwa pesa na ni pesa ambazo zilikuwa zimetajwa tu wakati ule mwingine. So wafuasi ama wendani wa karibu sana na William Samoei Ruto wamekasirika sana na John Methu kwa kuita pale kiongozi kusema ya kwamba kiongozi hamuogopi. Kumheshimu anamheshimu, lakini kumuogopa hamuogopi. Nataka tusikize hii video kwa makini, tuone jinsi ambavyo machungu yako ndani ya hawa watu tukisonga.
Naona kijana mwingine rafiki yangu sana. Kuna kijana rafiki yangu sana. Mtu ya rika yangu ni rafiki yangu sana. Niliona anaambia rais, rais kukopi. Usinitishe. Kijana mdogo rafiki yangu, lakini niliangalia nikajua, unajua kuna mapepo hii dunia. Huyu kuna zamani wakati Moi na Kibaki walikuwa kwa kiti, kuna mwingine alikuwa na mapepo kama ya huyu. Alikuwa anaita Koigi wa Mwera. Akasema hawezi nyoa nywele. Yeye anaweka nywele, hawezi nyoa nywele mpaka Moi atoke kwa kiti. Sijui mpaka Kibaki afanye nini. Aliweka nywele yake, chawa ikaumiza yeye mpaka yeye mwenyewe akaamua kwenda kinyozi kunyoa nywele yake.
Hata hii rafiki yangu acha pambane na chawa. Siku ile atachoka, amerealize dunia inasonga bila kuzingatia nywele yake na chawa yake, ataenda tu pole pole, aenda anyoe nywele yake na akubali ya kwamba uongozi inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Haitoki kwa nywele yako, haitoki kwa ndevu yako. Hata ukiweka ndevu ya makwapa ama inaitwa nini, dunia haizingatii hiyo. Inazingatia Mwenyezi Mungu anaangalia viongozi na anachagua viongozi kulingana na vile Mwenyezi Mungu anaona wa viongozi wako na nia ya kufanyia watu kazi. So tumwangalie tu kwa udogo, sababu si wa kwanza kufanya hivyo. Kwa hivyo Mwera alitembea na nywele mpaka akaenda kinyozi peke yake. Huyu pia ataenda kinyozi peke yake wakati ata realize chawa inamuumiza na dunia inasonga mbele, ataenda kunyoa nywele yake. So hamna shida, lakini.
Na akina Kalonzo na akina Matiang'i. Polisi wametuvamia na risasi, wakatuvamia na tear gas, lakini kwa sababu mimi ni mtoto ya Mau Mau, nimesema lazima niingie Kikuyu. Harambee! Harambee! Kimani Ichung'wah alisema Riggy G hatafika Kikuyu. Riggy G amefika hajafika? Riggy G amefika hajafika? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Kiongozi wa Mlima Kenya ni gani? Nani kiongozi wa Mlima Kenya? Nikiwa hapa Kikuyu, niko nyumbani, siko nyumbani? Wewe Ichung'wah, wewe hapana wetu. Tabia zako, tabia zako Kimani Ichung'wah, hatuamini wewe ni Mkikuyu, hatuamini wewe ni Mkikuyu. Umeshikana na William Ruto kuhangaisha jamii ya Wakikuyu. Ni makosa kubwa sana Ichung'wah. Hawa watu ya Kikuyu walikuchagua mara tatu, kutuma polisi na risasi na tear gas kupiga wale watu ambao walikuchagua. Harambee! Chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Ile ya kusikiza ground. Nataka tusikize ground. Hapa Kikuyu munasemaje? Kikuyu munasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe adui ya Mkikuyu. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi hapo mlimani nimetangaza Operation Fagia ya kufagia wasaliti wa jamii yetu. Nikisema harambee, mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wheelbarrow, Kimani Ichung'wah, wa Muratha, wa Machukuru, Soprano na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo? Watu wetu, naomba.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.